Alianza mziki wa Bongo Flava kwa kujiita Baraka, lakini baadaye akabadilisha akajiita Baraka the Prince. Siku zikaendaenda mpaka sasa hivi anajiita Baraka the Prince. Anatoka Rock City Mwanza, anawakilisha kanda ya Ziwa. Of course ni mwanamuziki, lakini pia ni moja kati ya msanii ana machachali yake. Naona juzi kati hapa alifanya moja kati ya interview na media moja ipo Dar es Salaam, na wakati ameulizwa swali kuhusiana na Alikiba, na wawili hawa unajua kuna tofauti. So wakati ameulizwa kuhusiana na Alikiba akamwambia, bro, usiniulize kuhusiana na Alikiba, lakini mtangazaji aliendelea kumuuliza na mwisho wa siku Baraka the Prince alisusia kabisa ile interview na kuondoka studio. Umeona, na ile kitu ilikuwa ilishika headlines kinoma noma, umeona. So big shout out kwa Baraka the Prince kuhakikisha anasimamia msimamo wake siku zote. So kitu ambacho kimenifanya nije hapa ni kuhusiana na hii story au na hii issue baada ya Baraka the Prince au Baraka the Prince pale kwenye mtandao kwenye page yake ya Instagram kuweka comment kwa shabiki yake ambaye pia shabiki yake alitoa tu comment na mapendekezo yake na the way yeye anavyoona, lakini yale majibu ndio yamekuja kushangaza wengi na kuona Baraka the Prince bwana hanaga moja wala mbili, yani nzuri ni nzuri, hamnaga nzuri mbaya siku zote kwa Baraka the Prince. So huyu jamaa, I mean huyu shabiki yake anaitwa Mo_Shine alicomment akasema, zamani ndio ulikuwa mtu, sasa hivi hakuna kitu, dharau zako zinatufanya tukuone. Hapo katikati ameweka kidogo neno ambalo ni tata, afa akamaliza na mkubwa, umeona, yani amemaanisha umuone mtu fulani hivi sio mzuri, mtu fulani hivi kiwake. So Baraka the Prince akaja akatia comment, aka reply ile post, I mean ile comment ya yule shabiki anaitwa Mo_Shine, na akamjibu kama wewe na kuona choo kinacho nani hivyo, umeona vingi sana, afu sina shida na shabiki kiazi mbumbumbu maskini kapuku, umeona. Lakini wengi wamekuja wakadauti Baraka, unaona, yani sisi mashabiki ndio tunaokuweka on top, afu mwisho wa siku nakuja kutuona kama maskini kapuku na nini, tuna fight kupata bundles zile tu view nyimbo zako kwenye mitandao, umeona, tusikilize muziki wako mzuri, lakini mwisho wa siku unakuja kutuona hatufai, inakuwa sio kitu poa sana, umeona. So baada ya hapo mengi sana na mengi yameendelea, lakini mimi nimetamania sana nikusogezee tu ili uweze kufahamu haya majibu ya Baraka the Prince. Hivi kwa upande wako wewe unaweza kumjibu shabiki yako kama ni msanii, unaweza kumjibu shabiki yako comments kama hizi Baraka the Prince, au nadhani Baraka the Prince ana kitu gani au ana shida gani, that's why anaamua kujibu hivyo ambavyo yeye anajibu. Mimi naitwa Moni himself, Mr. Kodi 133, hii hapa ni Kiswahili TV kutoka Geneva of Africa, na sign out kinyamwezi na kijanja kabisa. Big shout out kwa wewe ambao pia umepata time ya kusubscribe YouTube channel hii, lakini big shout out kwa everybody ambao always umechagua Kiswahili TV ndio kuwa sehemu pekee ya kupata taarifa zako nyingi ambazo zinaendelea ulimwenguni, si ndio? Tuko hivyo.